Habiba Zumo hapa. Mi naamini kwamba mtu yoyote mwenye ndoto, mwenye nia, ukisimama kwenye lengo lako na ndoto zako utafanikiwa. Hata ambao wamejiingiza kwenye sanaa kama mimi, unaweza ukafanya sanaa lakini kama hauna kazi nyingine huwezi kuibeba sanaa yako. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi ili upate pesa ili uweze kuibeba sanaa yako. Kwa sababu kabla hujaanza kupata pesa, lazima uwe na pesa uweze kujitambulisha na kufanya vitu vikubwa ili watu waweze kukufahamu, ili kuweza kutambulisha sanaa yako. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tuache mambo ya kukaa vigenge na ile kukaa kwamba eti nasubiri serikali ije iniajiri. Hapana, lazima tujishughulishe, tujiajiri na tufanye kazi. Ni kijana mwenyewe. Serikali haiwezi kuja kwambia eti fulani njoo hapo nikupe kazi, njoo ufanye hiki. Wewe kijana mwenyewe unatakiwa ufanye kazi ili uondoe janga la umaskini. Vijana wapambanaji wapo, ndo kama sisi tunapambana, na wapo wengine wengi, lakini bado wengine wana ile akili mgando kwamba lazima serikali ituajiri. Sio lazima serikali ikuajiri, wewe mwenyewe unaweza ukatoka ukajiajiri. Kuna fursa nyingi siku hizi, kuna kazi nyingi sana. Toka, amka, changamka. Sasa hivi huu ni wakati wa kuchangamka. Hii ni Tanzania ya vijana sasa hivi. Vijana tunapambana. Naipenda Tanzania sana. Yaani hata kama nitatoka nje ya nchi, nitaenda wapi wapi, lakini moyo wangu wote utakuwa Tanzania kwa sababu ni nchi yenye amani, yenye upendo. Yaani tunaishi, tuko free sana. Hakuna vitu vingi ambavyo vinatubana. Unajua nchi za wenzetu kuna vitu vingi sana ambavyo vinawabana, lakini sisi huku kwetu tuko free sana. Kwa hiyo naipenda nchi yangu Tanzania. Na washauri vijana wenzangu au vijana, na washauri wafanye kazi kwa bidii kwa sababu hakuna kitu ambacho kinapatikana kiurahisi. Yaani wafanye kazi ili waweze kupanga maisha yao. Tusapotiane, tubebane, yani tuwe tupeane ushauri mzuri katika jamii ili kila mmoja afikie lengo. Hayo ndo maoni yangu kwa vijana.